Pata DJ mixes mpya kila siku kutoka mdundo.com.
Hivyo nitagusia kwenye Krismasi hii, ikawa ni Krismasi yenye baraka, nyota yako ikaangaze na kung'aa. Lakini kabla tarehe 1 hatujaikamata, utaanza kuikamata leo. Na Yesu ameniambia kwamba mwaka huu tunaoenda kuukamata, na mpaka sasa nataka uukamate kwa imani, utakuwa ni mwaka wa kutoka na baraka zako zilizochukuliwa na adui.
Amen. Amen.
Narudia tena, mwaka unaokuja ambao tunaupokea tarehe 1, tunaanza kuukamata leo, tunaanza kuukamata sasa, ni mwaka wa kutoka na baraka zako zilizoibiwa.
Amen. Amen.
Chochote kile kilichochukuliwa kwenye maisha yako mwaka huu lazima kitokee.
Amen.
Na kama mwaka huu tunaouacha hujafanya kitu chochote, mwaka umeisha, umepotea, hujafanya chochote, mwaka huu tunaenda kuukamata kwa kishindo, lazima ufanye kitu.
Amen.
Hujajenga nyumba, lazima ujenge.
Amen.
Biashara yako ilikuwa haitoki, lazima ianze kutoka.
Amen.
Huduma yako haitoki, haisikiki, unasikia uvivu, unasikia uchovu, lazima huduma yako ianze kufanya kazi.
Amen.
Hata kama usipofungua kanisa, huduma itaanza kufanya ndani yako, itaanza kufanya kwenye familia yako.
Amen.
Kuna watu wengi mwaka huu hawajafanya kitu.
Amen.
Kila walichokuwa wakikifanya kilikuwa kinaishia njiani. Akijaribu kufanya kitu anazuiliwa na watu, anacheza mpira anazuiliwa na watu, mpira anarudishiwa. Safari hii mpira hautarudishiwa, unapiga, unatembea mbele.
Amen.
Utalima, utatembea mbele.
Amen.
Utafungua biashara, utatembea mbele. Utaenda kutafuta kazi, utapokea na utatembea mbele.
Amina.
Ni mwaka wa kutoka na kitu chako kilichoibiwa.
Amen. Amen.
Ni mwaka wa kutoka na baraka zako zilizofungwa.
Amen.
Mungu atakupa. Biblia inasema wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli, Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, Farao anazuia. Wamefanya kazi nyingi kule Misri, wamejenga, wamefuga, wamelima, wanatumikishwa, wanapelekeshwa, lakini wakati wa kutoka Mungu aliachilia mapigo.
Amen.
Mungu aliachilia upanga. Huo upanga ukikamata mtu, natuma nyundo. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo.
Amen.
Natuma nyundo ikawapige ikawaponde wale wote wanaotaka kuzuia maisha yako, na lazima utoke kama wana wa Israeli walitoka Misri. Tena wakati wanatoka, Biblia inasema walitoka na vitu vyao. Lazima utoke na vitu vyako.
Amen. Amen.
Ndoa yako lazima itoke, watoto wako lazima watoke kwenye vifungo vya kila namna.
Amen.
Afya yako lazima itoke, nyota yako lazima itoke. Na ukitoka unatoka na vitu vyako vyote ambavyo hukufanya huku walivifanya watu wengine kupitia nyota yako, unatoka navyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutoka. Hakuna kulala, hakuna kusinzia, ni kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukitoka unatoka na vitu vyako, aidha kutoka kusafiri, aidha kutoka kibiashara, aidha kutoka kinyota, aidha kutoka kwa kitu chochote, lazima ukatoke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kokote pale uliko, ninakutamkia kutoka. Mwaka tunaanza kuukamata leo, mwaka tunaukamata leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uanze kutoka, uanze kutoka na vitu vyako.
Amen. Amen. Amen.
Yoyote aliyekamata maisha yako, yoyote aliyekamata nyota yako, kuanzia sasa nanyosha mkono huu, nanyosha mkono huu. Hautakuwa mkono wangu tena, utakuwa ni mkono wa Yesu mwenyewe. Uende ukaguse kwenye maisha yako, uende ukaguse kazini kwako, ukapate kibali cha kutoka mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.